Ilikwenda kumposa au kufunga ndoa. Kwa hiyo bwana harusi alikuwa anaondoka na wapambe wake, na bibi harusi katika harusi za Kiyahudi, bibi harusi alikuwa na wapambe wake ambao ndio hao wanaitwa wanawali. Kwa hiyo walikuwa 10, wengine wana mafuta, wengine hawana mafuta. Wakatoa taa zao, wakawa wanamsubiri bwana harusi, kama ambavyo tunaweza tukawa tunasubiri harusi zozote. Kuna harusi zingine unakuta kila harusi zina mikwamo yake. Unaweza ukakuta kuna harusi imefanyika, lakini sijui walikodi ukumbi kufikia wakati fulani au ule ukumbi umechukuliwa. Tena watu wanaingia katika heka heka. Hizo ni heka heka za harusi. Kuna harusi pia unaweza kapeleka nguo kwa fundi. Peleka nguo kwa fundi wengine. Sasa ndio maana tunaambiwa maandalizi yaanze mapema. Hii naongelea harusi ya kibinadamu ya kawaida. Tuache hii harusi ambayo nitakuja kuingia nikueleze maana yake. Kwa hiyo wanakuwa na maandalizi haya. Unaweza ukashangaa wengine siku ya harusi mchungaji ndio yuko madhabahuni, anamsubiri bwana harusi. Bwana harusi amekwenda kwa fundi, kakuta fundi hayupo, suti yake haijashonwa. Aanze kukimbia kutafuta suti ya mtumba. Vipo hivyo vitu. Vipo. Mimi niliona harusi moja ya mdogo wangu. Harusi ya mdogo wangu nitasema kwa mfano. Harusi ya mdogo wangu tukaandaa vizuri kabisa, pika pilau, kila kitu ameshakubaliana, mahari zimelipwa. Haya harusi inakuja, vigeregere vimekuja mahala pale, wamekuja nyumbani, bwana harusi na magari na watu wake. Mdogo wangu aliyenifuata mimi ni wa kwanza, yeye wa pili. Sasa wakati wa kiapo, je, unamkubali huyu mwanaume? Kasema mimi simtaki. Jamani, siku zote mahari imetolewa, baba amekula na mahari. Baba akasema sitaki upumbavu, akashika bakora. We, sitaki, hebu sijasikia vizuri, sema tena. Akasema sitaki. Nikamwambia jamani, pilau ikaanza mashangazi wamekuja kutoka kijijini, wajomba wamekuja kutoka kijijini, wanakuja kwenye harusi, mtu anasema sitaki. Sasa kaangalie sababu za sitaki kwa nini? Mimi sijampenda. Wewe watu jamani, watu wanarudi kubembeleza mashangazi. Wewe kitu gani kimekuingilia wewe? Hebu sema, mimi niko pale naangalia na shangaa, pilau linanukia huko, watu wote tumechoka, hatuna cha kusema. Tuseme nini? Anasema sitaki. Nini? Mnamkataa mwanaume kwa nini? Hana kaseti. Jamani, kaseti mnazijua za zamani, zile zile redio za kubonyeza mpaka. Nini? Hana kaseti. Hana kaseti. Kwani siku zote wewe hujaona kama hana kaseti? Kwani ulikuwa hujui? Hana kaseti. Na kiti chake ni kiti chake cha marimba. Anakalia marimba, hana makochi. Ah! Baba akasema jamani, harusi hizo. Harusi. Huu nimeonyesha ni mfano mdogo tu. Unaoweza kukwamisha. Kwa akasema mimi siendi. Tukapiga, watu walipiga, yule alipigwa. Alipigwa na kila mtu. Tumepiga kusema utaenda. Hivyo hivyo kaseti mtanunua huko huko. Kaseti sasa hivi si ndio mnaita sabufa. Kaseti mtanunua huko huko. Kaseti, hana kaseti. Utaenda wewe, kaseti utanunulia huko huko. Kwa hiyo nenda. Tumepakia hataki. Tumebeba mabegi hataki, nakwambia hataki, kwenye gari anakaa amegeuka hivi. Yule mwanaume anashangaa. Anashangaa imekumtokea nini, kaseti gani? Baba akamwambia basi nenda, mimi nitakuletea kaseti siku hizi hizi. Nitakuletea kaseti. Nitakuletea kaseti. Harusi. Akaondoka, kaka siku zake hizi. Karudi nyumbani. Sitaki. Kama mnataka nendeni wenyewe. Harusi kafa hapo. Ilikufa hapo harusi. Haijiendelea. Ilikufa hapo. Kwa hiyo tunaona viko vikwamo, na Yesu aliweza kuonyesha mfano halisi kwamba watu walikuwepo, taa zao hazina mafuta, lakini wakahudhuria katika ile harusi.
Ni sawasawa na kanisa. Kanisa tumeposwa na Yesu. Kanisa tunatakiwa tuwe na taa ambayo ni Roho Mtakatifu, zijae mafuta. Taa yako ijae mafuta, taa yangu ijae mafuta. Tunaona kwamba bwana harusi alipokawia wote wakalala usingizi. Biblia inasema wote wakalala usingizi. Haijalishi mwenye mafuta, haijalishi asiyekuwa na mafuta. Kumbe ndani ya kanisa, hata kama una mafuta, una Roho Mtakatifu, kuna kipindi utatembelewa na usingizi wa kiroho. Utatembelewa na usingizi wa kiroho. Maneno ya Mungu yanasema usilale. Wote wakalala usingizi. Aliyekuwa na taa ina mafuta, asiyekuwa na taa ina mafuta. Lakini heka heka likaja waliposema haya na tukamlaki bwana harusi. Waliokuwa na taa zina mafuta sasa wakashtuka, wakajiweka sawa. Taa zao zina mafuta, wakaingia. Wakaingia na bwana harusi. Waliokuwa wanategemea wenyewe wameshona sare, wamechukua kadi, wana kila kitu, wanasema wanaenda kwenye mafuta, lakini kwenye harusi, lakini wamejisahau, taa zao hazina mafuta. Wamefika mahala pale wanataka kuingia, sasa wanaambia zetu tunaomba mafuta yenu. Wanaomba wale ambao wenye mafuta, tunaomba mafuta yenu. Wanasema hapana, mafuta haya yanatutosha sisi tu. Mafuta haya tulionunua yanatutosha sisi tu, hatuwezi kuwamiminia. Shikeni njia muende mkanunue mafuta. Wakati wanaondoka wanakwenda kununua mafuta, wale wenye taa zao ziliokuwa na mafuta wakaingia harusini. Walivyoingia harusini kwa vifijo na vinanda na vigeregere, milango ukafungwa. Milango ya kwenye harusi ikafungwa, mlango ukafungwa. Walipokuja wapumbavu na taa zao, wamenunua mafuta, wanataka sasa kuingia katika ukumbi, wakaambiwa haiwezekani. Bwana harusi anasema siwajui nyinyi, siwajui nyinyi. Unaweza ukawa umepoteza muda kwenye wokovu, umeacha mambo uliyokuwa nayo, umeacha maisha uliyokuwa nayo. Lakini anapokuja Yesu Kristo anasema sikujui. Mlango unafungwa. Waliokuwa tayari wanaingia harusini. Waliokuwa tayari wamejikana nafsi zao, wametembea na Mungu, wanaingia harusini. Bwana Yesu asifiwe. Unajiandaaje? Taa yako ina mafuta? Yesu akirudi leo, taa ina mafuta. Utaondoka kwenda mbinguni, utatwaliwa. Maana anasema kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa atakapokuja mwana wa Adamu. Unaweza ukawa uko sokoni huko huko ukaondoka. Unaweza kuwa unasema ninasafiri, ninakwenda Dar es Salaam, na usifike Dar es Salaam, katikati pingo ukapata ajali ukaondoka. Taa yako ina mafuta? Taa yako imejaa mafuta? Au unaangalia taa ya mwingine? Unaangalia wokovu wa mwingine, unaupima wokovu wa mwingine, unaangalia huyo anatembeaje kiroho, lakini wewe umejiacha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha kujichunguza, ni kipindi cha kujaza taa yako mafuta. Yesu alisema toa boriti kwenye jicho lako, ndipo utaona kibanzi kwenye jicho la mwingine. Toa boriti kwenye jicho lako. Kipindi hiki ni kipindi cha kujichunguza. Ninatembeaje kwa Kristo? Ninaishije? Taa yangu ina mafuta au sina mafuta? Sisemei mafuta yale ya upako. Siko huko. Sio mafuta ya upako. Naongelea mafuta ambaye ni Roho Mtakatifu. Naongelea mafuta ambaye ni Roho Mtakatifu ndani yako. Kwamba una Roho Mtakatifu au umekuwa na roho wa kuwachunguza wengine. Hawa wakasema tupeni. Unajua ni sawa sawa na kumwambia mtu nipe mafuta yako. Inawezekana.
Nipe Roho wako Mtakatifu. Inawezekana. Unamwangalia mwingine, maisha anayoishi, unausimulia wokovu wa mtu, lakini kumbe wokovu wako ni choka mbaya. Choka mbaya. Yesu akija leo huendi. Ndio maana Yesu aliona watu wengi wataukosa ufalme wa mbinguni kwa sababu hawajichunguzi, kwa sababu hawajitafakari. Wenyewe ni kuangalia maisha ya watu, wenyewe ni kupima maisha ya watu, ni kuangalia watu wanatembeaje katika wokovu, watu wanaishije katika wokovu. Yeye anajiacha kwamba yeye sijui ameshamaliza. Hakuna aliyemaliza. Kila siku tunachakatwa. Tuko kwenye kiwanda. Tuko kwenye kiwanda, tunachakatwa, tunatengenezwa tabia. Tabia za asili zinaondolewa, zinawekwa tabia ambazo Mungu anataka, ili kwamba tunda la Roho likae ndani yetu: amani, furaha, utu wema, uvumilivu, kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vizaliwe ndani yetu. Tunachakatwa siku kwa siku. Ukimwona mwenzio ametereza, muombee. Ukiona mwenzio haendi sawa sawa, muombee. Bado yuko kwenye mchakato, bado anachakatwa. Tabia zake zinachakatwa kuondolewa tabia za asili. Tabia ambazo alitoka nazo kwenye dini. Kuna tabia ambazo tumetoka nazo kwenye dini. Kuna tabia ambazo tumetoka nazo majumbani, tabia za asili. Wengine ni vitinda mimba, sijui wanaita watoto wa mwisho. Alikuwa analelewa kila atakikosea zile zima linaambiwa pole baba pole. Sasa anataka atakija kanisani lazima afanywe hivyo. Lazima ile tabia Yesu aichakate, ile tabia Yesu aiondoe. Tabia ya kudeka deka. Mtu kubembeleza, jamani kanisani kwa nini uji wewe? Jamani njoo kanisani. Kanisani njoo. Njoo watoto wa mwisho hao. Mtoto wa mwisho alikuwa anabembelezwa hata nyumbani. Wewe mtoto nenda shule bwana. Nenda shule takupiga. Siendi. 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 Tabia hizo watu wanazo makanisani. Tabia hizo zimo. Kwa hiyo Mungu anataka kuziondoa. Lazima tuwe wamoja. Watu ambao wanaenda mbinguni tusaidiane. Mwingine anapokuwa anapungukiwa tumuombee. Ingawaje huwezi kumpa mafuta yako mtu mwingine. Hakikisha taa yako imejaa mafuta. Ingia kanisani na taa imejaa mafuta. Nenda kazini na taa imejaa mafuta. Nenda kwenye kilimo na taa imejaa mafuta. Lima shambani na taa imejaa mafuta. Jenga na taa imejaa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi zote tulizopewa na taa imejaa mafuta, maana hujui mwana wa Adamu hajatamka siku wala saa. Maana wakati wowote waweza kuondoka wewe. Wakati wowote unaweza kuondoka. Jichunguze, jipime, jiangalie. Una wokovu wa tia maji tia maji? Wokovu wako ni watia maji tia maji? Wokovu wako ni wa kusukumwa sukumwa kama nilivyosema? Basi mimi siji, mimi nakuja. Sawa, tunaenda namna hiyo, lakini hizi ni siku za mwisho. Lazima tuambiane ukweli. Lazima tuambiane yapasayo kutenda ili tusiukose ufalme wa Mungu. Taa zetu ziwe na mafuta, atakapokuja bwana harusi tuingie, tukashangilie na bwana harusi, tukashangilie na bwana harusi, taa zikiwa na mafuta. Usimdanganye mchungaji kwamba mimi nimeokoka, kumbe hujaokoka. Mchungaji hana mbingu. Mimi sina mbingu ya kukupeleka wewe, lakini mwenye mbingu yupo. Anakuangalia, anajua yaliyoko sirini, unayoyaficha sirini anayajua. Kwa hiyo ndio maana lazima ujitafakari, lazima ujichunguze, lazima uangalie mwenendo wako, lazima uangalie maisha yako. Maisha yako yasilindwe na mtu mwingine, yajilinde mwenyewe. Unapokuwa sirini, hata unaposafiri unakwenda Dar es Salaam, wewe umeokoka. Unapokwenda kwenye kazi yoyote, wewe umeokoka. Yupo mchungaji wako, wewe umeokoka. Hayupo mchungaji wako, wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka, lazima tujaze taa mafuta. Tunaona kwamba pamoja kuwa na muda Haujatajwa. Wafuasi wote wanatakiwa kuwa tayari wakati wowote. Wafuasi tunatakiwa kuwa tayari wakati wowote, haijalishi muda haujatajwa. Tunaona mfano huu muhimu sana na wenye maana sana katika kanisa la leo. Mfano huu wa bibi harusi, watano wapumbavu, watano taa zao zina mafuta. Huu ni wa muhimu katika kanisa la leo. Lazima fundisho hili tutalifundisha. Haijalishi linafundishwa mara ngapi. Roho Mtakatifu anaposema fundisha, unafundisha. Tunafundishana, na mimi nafundishwa, sikufundishi wewe. Vidole vingine vinaelekea kwako, lakini vingine vinaelekea kwangu, na mimi niyafanye hayo. Bwana asifiwe. Tunaona katika Agano la Kale mafuta yaliwakilishwa, mafuta yalikuwa yanawekwa kwenye vinara vya taa, zile taa saba. Kwa hiyo mafuta yalikuwa na kazi hata katika Agano la Kale. Lakini pia mafuta yaliweza yule Msamaria, wakati yule ndugu yetu alipopigwa, Msamaria aliweza kumpaka mafuta. Mafuta pia yalitumika kama dawa katika Agano la Kale. Lakini anasema mtu wa kwenu pia, hata Agano Jipya, kwamba mtu wa kwenu hawezi, witeni wazee wampake mafuta. Lakini sio ndio desturi yetu ya mafuta. Hapana. Mafuta yetu ni Roho Mtakatifu. Hatuwezi kwenda kwa wagonjwa, kila wagonjwa tumepaka mafuta. Nikisema hivi sio ndio iwe go ahead kwenda kufata mafuta, hapana. Naongelea mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu. Nasema tu mafuta haya yalifanya kazi kwa namna gani kwa lile Agano la Kale na pia katika Agano Jipya. Tunaona kwamba Mungu anatarajia watu wake wajazwe Roho Mtakatifu, wajiweke wakfu kabisa kwake na kujitoa katika dhambi katika dunia hii. Kwa hiyo Mungu anatarajia sisi tujazwe Roho Mtakatifu, tufurike kabisa kabisa, tuzame kwa Roho Mtakatifu ili tuweze kuepuka dhambi. Ukiwa na Roho Mtakatifu utaepuka dhambi. Ukiwa na Roho Mtakatifu utakimbia dhambi. Huwezi kuisogelea dhambi, utaikimbilia dhambi, utaikimbia dhambi. Tunaona kwamba wanawali wapumbavu walikuwa katika kundi la wazembe wasiopenda mabadiliko. Hawa walikuwa hawapendi mabadiliko, kutegemea dini zao za kale kama nilivyosema. Hawataki mabadiliko hata ndani ya kanisa. Hata katika mafundisho kama haya tunaweza tukapiga kelele, tukapiga kelele, lakini mtu akatoka hapa hajabadilika. Ni kwa sababu gani? Hajamruhusu Roho Mtakatifu ndani yake ili aweze kumfundisha, aweze kumwelekeza, aweze kumwadabisha, aweze kumwonyesha njia. Hajamruhusu, hataki mabadiliko. Kwa hiyo wale walikuwa hawataki mabadiliko, walienda kwenye harusi kama kwenda, lakini taa hazikuwa na mafuta. Kwa hiyo wapumbavu walikuwa ni wapumbavu, pia walikuwa ni wazembe, hawakutaka mabadiliko. Tunaona kwamba hawakutaka kuwa na Mungu. Hawakuwa na Mungu muda mrefu, lakini pia hawakuwa na mabadiliko. Hawakuwa na Mungu muda mrefu, lakini pia hawakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo mtu wa namna hii, mtu ambaye taa yake haina mafuta, ni rahisi kumwacha Mungu. Mtu ambaye taa yake haina mafuta ni rahisi kukata tamaa. Mtu ambaye taa yake haina mafuta ni rahisi kuacha wokovu. Anaona wokovu kama ni mtu fulani anapokuja kanisani kama ni labda wokovu wa mchungaji, kwamba mchungaji amuone. Labda wazee wa kanisa wamuone, labda mashemasi wamuone. Kwa hiyo anakuja kwa ajili ya watu fulani kumuona, lakini haishi kama yeye kuishi katika maisha ya wokovu, ili akiondoka siku moja katika dunia hii akaishi na Mungu, akaishi katika ufalme wa mbinguni, akaribishwe na bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na mabadiliko. Mabadiliko ni ya muhimu. Tunaona kundi hili si kwamba hawajui kweli, wanajua kweli ya Mungu na wameokoka na wanasema wanaenda mbinguni, Na wanakuja kanisani na wanatoa zaka na wanatoa sadaka, lakini maisha yao hayafanani na Mungu. Ni wataua lakini wakizikana nguvu za Mungu. Ni watakatifu lakini wanakana nguvu za Mungu ndani yao. Mtu huyu si rahisi kujionyesha hata kwa watu kama ameokoka. Anaweza atakapita hata barabarani akamwambia Bwana Yesu asifiwe, sawa. Kwa nini usemi amina? Amina mpendwa. Bwana asifiwe. Na watu wengine waone watu wameokoka. Hawa watu wana Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa watu wanamjua Mungu. Hawa watu wanaingia makanisani, wameokoka. Wanawali walikuwa ni Yesu alikuwa anaeleza wanawali kwamba ni watu waliookoka. Lakini kuna tofauti mbili kubwa. Hawa wana mafuta, hawa hawana. Hawa wana Roho Mtakatifu, hawa hawana. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kasoro kubwa ambayo Yesu alikuwa anaongelea kama yeye akiwa bwana harusi, kwamba siku akija atakuta watu wa design mbili. Wengine wana mafuta, taa zao zimejaa mafuta, lakini wengine taa zao hazina mafuta. Kwa hiyo Yesu anatupa tahadhari kama kanisa, lazima tujiangalie, upo kundi gani? Jihoji, upo kundi gani? Bwana asifiwe sana. Je, moyo wako unawaka moto unaposoma neno la Mungu? Au hata neno la Mungu unalisoma? Maana utakaposoma neno la Mungu utasikia kuna mwako ndani, kuna Roho Mtakatifu ambaye atakuelekeza katika maneno ya Mungu, atakwambia hapa inapaswa ufanye hivi. Bwana asifiwe. Ili somo nilifundisha hata siku ya Jumanne. Kwa hiyo Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mwako ndani wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona, je, unapoomba unaona uwepo wa Mungu? Kama huoni uwepo wa Mungu, ndugu yangu, tafuta kujaa mafuta. Tafuta kujaa mafuta. Unapokuwa unaomba, unaona kuna uwepo wa Mungu. Kama hakuna, jaa mafuta. Je, unasoma neno la Mungu? Kama usomi, anza leo kusoma neno la Mungu huku Roho Mtakatifu akikuvuvia ndani yako. Jaa mafuta. Jaa mafuta ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Amina. Basi tuangalie Timotheo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Naomba aliyepata anisaidie kusoma.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Mstari wa 3. Wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona, tunaambiwa hizi siku za mwisho, hizi tabia si kwamba zitakuwa nje, hizi tabia zitakuwa ndani ya kanisa kwa watu ambao hawataki kujaa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari. Watu watakuwa ni wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Watu wanaojivuna, watu wakaidi, watu wasiopenda suluhu, hawataki kusuluhishwa. Hata ndani ya kanisa unaweza kukuta mtu anamnyamazia mpendwa mwenzie ndani ya kanisa, hata akisuluhishwa hataki, anasema mimi siwezi kumsamehe, amenifanyia hivi, amenifanyia hivi. Watakuwa watu sio watii, watu wasiowapenda wakwao, watu wasiopenda wazazi wao. Sasa hivi unasikia watu wanaua mpaka wazazi. Mtu anampiga baba mpaka anaua, mtu anapiga mama mpaka anaua. Siku za mwisho kutakuwa kuna mambo ya namna hiyo.
Watu watakuwa sio watii, watakuwa wakaidi. Watu watakuwa ni wenye kupenda fedha. Mtu ukimwambia hata hapa kwenye harusi toa 300,000, yuko razi atoe 300,000, lakini kumtolea Mungu, mwambie njoo mtolee Mungu, mnagombana. Lakini kwenye harusi anatoa mpaka 200,000, 300,000. Bwana asifiwe. Mimi nilimuelewa sana mtumishi wa Mungu yule aliyefundisha mahala hapa, akasema kwamba mimi sasa hivi kuchangia maharusi hapana, yani akasema nitawafundisha mtaelewa, na kweli alitufundisha tukaelewa. Sio kwamba hatuwezi kuchangia kwenye maharusi, tutachangia. Ndugu zetu tutachangia na hata walioko ndani. Lakini sio yale malaki kwamba hata jirani ana mgonjwa mnashindwa kwenda kumsaidia mgonjwa. Lakini kwenye harusi mnatoa kwa sababu watu wanajua wanakwenda kule, watakwenda kula na kunywa. Watu wapendao anasa, hawapendi mambo ya Mungu lakini anasa. Mambo ya kula kula kunywa kwenye masherehe. Wengine ni wagonjwa wa vitu hivyo. Penda anasa, penda kuvaa vizuri, penda mambo ya kifahari. Watakuwa ni watu wanaopenda anasa, lakini sio watu wanaompenda Mungu. Watu ambao wako kinyume na Mungu, lakini wanaingia makanisani, wamo makanisani, wanasema tumeokoka. Taa yako ina mafuta. Anza kujichunguza, taa yako ina mafuta. Hizi ni siku za mwisho. Haya yanayoongelewa mahala hapa lazima tuyatimize. Tukiambiwa tuwe na mafuta, tuwe na mafuta. Taa ya mtu isikose mafuta, kwa sababu hatujui. Hapa mchungaji anasema kila siku, anasema jamani Yesu anarudi. Alafu tunachekaga, hey, tunaona kama mzaha. Yesu anarudi. Lakini huwezi kujua, kumbe unaweza kaamka kesho haupo. Haupo. Umeondoka. Kwa njia gani Mungu ajua. Lakini mchungaji hapa, jamani Yesu, jamani Bwana Yesu asifiwe, amen. Yesu anarudi, uko tayari? Ndio. Tunaona bado tuna maisha, tuna maisha. Ndiyo tuna maisha, lakini tumtumikie Mungu. Kifo kinaweza kuja wakati wowote, hata kama kinakuja ukoje? Taa yako ina mafuta? Ukikutwa leo na kifo, taa yako ina mafuta? Utaondoka ukiwa sawa sawa? Au watu wanapiga tu, wanapiga kama wanapiga ngoma, Lazima tujihadhari. Yale yanayotakiwa tuyafanye tuyafanye, na yale ambayo hayatakiwi kufanya basi tusiyafanye. Tunaambiwa kutakuwa kuna nyakati za hatari. Watu watajipenda, watu watapenda fedha, Upendo wa wengi utapungua. Upendo wa kupendana ndugu kwa ndugu, upendo wa kupendana sisi kwa sisi utapungua, lakini zaidi upendo wa kumpenda Mungu. Upendo wa kumpenda Mungu. Unafikiri upendo huu unaongelea upendo gani? Ni wa kupendana sisi kwa sisi, alafu upendo wa kumpenda Mungu. Mtu asipokuja hata kwenye ibada sawa, hata miezi miwili mitatu anakaa tu nyumbani sawa. Yaani hamna kinachomhukumu ndani, kama mwalimu wa Sunday School amesema asubuhi, hakuna kinachomuumiza. Ukikuta wewe hakuna kitu kinakuumiza ndani, jaa mafuta. Jaa mafuta, jua kwamba mafuta hakuna. Bwana harusi anaweza akaja saa hizi ukaachwa. Panatakiwa nguvu ya kukutoa chini mpaka kwenda kumlaki Bwana hewani. Lazima uwe na nguvu. Tutapaa. Yesu atakuwa katika wimo hapo juu, hawezi kushuka. Kwa hiyo nguvu yako ndio itakutoa hapa kukupeleka kwa Yesu alipo. Kwa hiyo jaa mafuta, jaa nguvu za Roho Mtakatifu, jaa matendo mema. Ishi maisha ya kama mtu aliyeokoka, sio mtu anaye act. Unaigiza, unamuigizia nani kama umeokoka? Unamuigizia nani aone? Ishi maisha ya uhalisia. Kama umeokoka, sema nimeokoka. Kama hujaokoka, sema sijaokoka. Mungu anasema usiwe vuguvugu. Ukiwa vuguvugu atakutapika. Heri uwe baridi au heri uwe moto. Bwana asifiwe. Heri uwe baridi au heri uwe moto, lakini usiwe vuguvugu. Bwana asifiwe sana. Tunaona Roho Mtakatifu ni mwalimu binafsi. Yohana 16:13. Roho Mtakatifu ni mwalimu binafsi. Anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote. Maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia.